Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amesema maandalizi ya mitihani ya Taifa kwa mwaka 2025 yamekamilika na kinachosubiriwa ni siku ili kukamilisha zoezi hilo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, amesema upatikanaji wa vifaa vya kufanyia mitihani umekamilika kwa asilimia zote na utaratibiwa na kamati za mitihani za mikoa pamoja na wilaya. Pia kwa watu wenye mahitaji maalum wameandaliwa mitihani yao kulingana na ulemavu walionao.
Kujulisha umma kuwa maandalizi yote ya mitihani ya mwaka 2025 ikiwemo vituo vya mitihani, uteuzi wa wasimamizi na upatikanaji wa vifaa vya kufanyia mitihani yamekamilika kwa 100%. Ufanyaji wa mitihani utaratibiwa na kamati za uendeshaji za mitihani za mikoa na wilaya kama inavyokuwa utaratibu siku zote. Mtihani huu utafanyika katika jumla ya vituo 2169 kwa Zanzibar nzima kwa utaratibu ufuatao. Darasa la saba tutakuwa na vituo 514. Darasa la nne tutakuwa na vituo 647. Kidato cha pili tutakuwa na vituo 327 na darasa la tatu tutakuwa na vituo 681. Kwa upande wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, wameandaliwa mitihani kwa mujibu wa hali na mahitaji yao kama inavyofuata. Watahiniwa wenye uoni hafifu, baraza limeandaa mitihani yenye hati zilizokuzwa. Lakini watahiniwa wenye ulemavu wa uoni wameandaliwa mitihani maalum wa maandishi ya nukta nundu ambayo tunaita braille, na watahiniwa wenye ulemavu wa akili wameandaliwa mitihani yao maalum inayohusisha maeneo maalum ya upimaji yakiwemo matendo mbalimbali na stadi za kusoma, kuandika, kuhesabu na mazingira.
Pamoja na mambo mengine, wizara imewataka wazazi na walezi kutoa mashirikiano kwa kuwaruhusu waliosajiliwa kufanya mitihani na wanafunzi kutojihusisha na udanganyifu wa mitihani na kuzingatia kanuni na sheria za mitihani.
Wizara inawasisitiza wazazi na walezi kutoa mashirikiano kwa kuwaruhusu wanafunzi wote waliosajiliwa kufanya mitihani hasa wa darasa la 4. Wizara inasisitiza wanafunzi wasijihusishe na vitendo vya udanganyifu wa mitihani ili kujiepusha na kufutiwa matokeo yao. Hivyo nawasihi sana watahiniwa wote kuzingatia kanuni na miongozo za mitihani zilizopo.
Jumla ya watahiniwa 260,014 wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo kwa ngazi mbalimbali ikiwemo darasa la 4, darasa la 7 na kidato cha pili, ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka huu mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.